Mchezo umetamatika wa kombe la Azam Sports Federation hapa Chamazi Azam Complex. Mchezo umetamatika kwa Mwananchi kupata ushindi wa goli 4-1. Clement Mzize akiwafurahisha wengi kweli kweli. Niko na mwalimu Yanga mkali wa hizi kazi. Eh bana mwalimu, vipi hali?
Kwanza jambo moja, jambo lote tunashukuru Azam. Wana kiwanja kizuri lakini wana timu mbovu. Jambo la pili, hii ndo Yanga. Yaani
Mmetumia kiwanja chao lakini
tumetumia kiwanja chao. Jambo la pili, hii ndo Yanga ambao kila mmoja anasujudu. Tumesema Yanga hii ya msimu huu tumekutana na timu kubwa our Prison, tumewashughulikia. Tunaenda kukutana na timu kubwa Bamako, tutawashughulikia. Yaani sasa hivi wenyewe wataamua sasa hivi. Yaani Bamako watakuja wataamua, watachagua mziki gani. Wakitaka singeli, wakitaka taarabu, wakitaka kwaya, wakitaka chochote.
mnacheza nayo.
Tunacheza nao sasa hivi. Hawa Prison msimu huu wako vizuri. Wametusumbua na pia golini, lakini tunaenda sasa mechi kubwa ndugu yangu. Tunaenda mechi
Ngoja kwanza mwalimu, wanasema bila ile redi yasingekuwa haya.
kwani ile ladies imekuja bahati mbaya? Yaani ile imekuja wao wenyewe wamelazimishwa. Yaani kuna mfumo ambao Yanga anacheza sasa hivi. Yaani wanakulazimisha mwenyewe. Yaani utake usitake, yaani unatoa utoi. Lazima utafanya makosa, ndio yale makosa yafanye. Na yale makosa kama refa angekuwa serious, kadi nyekundu kwa tatu. Lakini amepaka kadi moja nyekundu tukasema tucheze mpira. Nyie si mabwana jela, sisi wananchi, nyie kazi yenu kulinda wafungwa, sisi wananchi, kazi ya wananchi maana yake kulinda uhuru wa nchi. Tupishane sasa mimi na wewe. Ndio ile pira kubwa mno mzee baba. Pira sukari, pasi ugali.
Sawa, nataka kufahamu mna matamanio kiasi gani kama mashabiki wa Young Africans kutoa kombe la FA msimu huu. Hatua robo finali ni rahisi sana kufika finali hapo.
Kwanza jambo lingine tunasema Mungu anatupenda sisi wananchi. Yaani kitu ambacho anatupenda sisi wananchi ni sisi, yani Mungu anatupenda sana. Unajua kwa sababu gani? Mungu ana makusudi yake. Sisi Yanga anatupitisha katika njia ngumu sana kwenda robo finali, nusu finali.
Njia ngumu.
Njia ngumu mno nakwambia. Hata msimu uliopita ambao tukaenda kuchukua kombe la FA, tupita njia hizi hizi, tunatoa timu kubwa, tunatoa kina Kagera, kina nani, tunaenda hivi. Baadaye tukakutana na Simba nusu finali, si ndivyo? Wenzetu mwaka jana walikutana na Dar City, wakutana na Vibonde. Mwaka huu wanakutana na Vibonde. Kwa mimi naombea siku na mchana. Njia ambayo tunapita nazo hizi, tunaenda kukutana nazo tena nusu finali. Kaka, namtaka Madunduka. Nusu finali namtaka Madunduka. Nitamdunda kama nilivyomdunda kwa sababu wana tabia moja mbaya hivi. Yaani wakifunga timu ndogo ndogo wanaona kama ifunga timu zote kubwa katika nchi. Timu brother, timu kubwa katika nchi brother.
Wameshinda 4 jana na wao.
Hawa Prison wako ligi kuu Tanzania bara. Prison wana mwaka 8 ligi kuu, wanaenda wanarudi wako. Lakini wanazungumza African Sport wako daraja ya kwanza nafasi ya 9, sijui mwaka ngapi huu. Usizungumze Prison na wale pale, nimekuambia hivi, wanapita njia rahisi. Lakini baadaye kukutana na njia ngumu, tuambie kwa njia ambazo zilizopita mpaka huko mpita njia rahisi. Sisi tunapita njia ngumu sana. Prison watu wagumu sana, wametusumbua. Lakini tumewashughulikia kulingana na ubovu wa. Sasa hii nimesema hizi ni salamu za lashalasha. Yaani hizi ni maandalizi kwa kaka.
Ni mvua ya UU.
Hii ni maandalizi, tunafurusha siku ya Jumatano. Wale Bamako watu tumwambie kitu kimoja. Kwa sababu unajua sasa hivi ni kipindi cha Kwaresima. Tuna matendo ya huruma, si ndio? Tutampeleka kwa Lupaso, tutambinya hivi. Yaani tutamweka katikati, tutambinya.
Bamako.
Bamako, yani tutambinya. Baada ya kumbinya kwa sababu watu wasione, baada ya kummaliza sasa balozi wao watatuambia wa mali. Kama msiba unazika hapa unasafiri. Si umeelewa sijui? Baadaye sasa hatutaki sasa balozi wao tuambie tena kama atasafirisha au atafanya atazika hapa. Hatutaki viongozi wa dini waseme bwana kipindi cha Kwaresima sijui Yanga si mnaonea sijui nani. Hapana. Wakae pembeni.
Mwalimu, unachagua lipi wewe ukipewa nafasi ya kuchagua mziki ama mwasafirishe?
Ngoja kwanza. Sisi tuna riziki kubwa mzee baba. Hapa hapa.
Mnawazika.
Hapa hapa. Hapo unasikia ndugu yetu.
Niambie.
Jana Ahmed Ally amezungumzaje? Amesema Raja alitufunga ngapi? Weka kumbukumbu sawa blaza. Najua mwaka 98 yupo kijijini. Yaani mwaka 98 haja Dar es Salaam.
Alikuwa hajafika mjini.
Brother, sisi ni watoto wa mjini, tumekuja mjini kabla ya chips, tumekuja mjini kabla ya lami. Mwaka 98 Yanga acheza na Raja Casablanca pale shamba la bibi. 3-3. 98 goli ngapi? 3-3 shamba la bibi pale. Hakuja mjini. Si umeelewa? Wao wamecheza juzi na Raja pale, kapigwa miguu ya bajaji. Si umeelewa? Hawajui. Wapewa miguu ya bajaji wanaenda kuwa wapigwa wiki au wapigwa 10. Mwaka 98 Yanga na Raja pale shamba la bibi 3-3. Waambie nyo waandishi wasipoteshe.
Sawa. Zimefika.
Zimefika, si ndio? Mwambie kipindi hajaja mjini.
Zimefika. Mwalimu, nikushukuru sana.
Asante sana.
Shukuru sana. Mambo mzima?
Mambo poa, mzima kabisa.
Mchezo umetamatika leo. Kwanza kabla sijazungumza na wewe mengi, niambie nani ambaye ni nyota wa mchezo kwako kwa leo?
Tusaidie.
Hata mchezaji mmoja ambaye amekufurahisha.
Ese, mi naweza nikasema mi huwa nasemaga wote, lakini mara nyingi Azizi amesema is the best player kwa leo, kwa mechi ya leo, yeah.
Unatamani kiasi gani kuona timu yako ikitoa kombe la FA msimu huu?
Yeah, Azam kwa Confederation na natamani kabisa kama tulivyochukua msimu uliopita, natamani kabisa kwa dhati tuchukue msimu huu tena na tutauchukua. Kwa performance timu yangu ambayo imeonyesha itachukua, ila tu nitoe rai kwa bench la ufundi. Mara nyingi mimi nasema kwa ukweli tuseme, lakini kama ni kusifia team tusifie. Well done my team, umeperform vizuri, lakini kwenye upande wa kona jamani, tuliangalia sana kwenye game ya Bamako na Young tulivyokuwa ugenini tulipigwa hivyo hivyo. Hii hapa tena na Prison tumepigwa hivyo hivyo. I say kuna changamoto kwenye hiyo engo.
Ugonjwa wa taifa.
I say bench la ufundi, naomba kama mnanisikia, kama mnaniona, naomba mlifanyie sio mkubwa kiivo kuambia kitu kama hicho, kuna washauri wenu, lakini kama mnasikia hii sauti basi mnaomba kama shabiki wenu kindakindaki ambao nimetoka from so far away mpaka hapa Chamazi, nimeona game na nafuatilia game vizuri sana kwa sababu napenda timu yangu. Naomba nifanyie kazi hiyo kwa sababu kabisa ilivyowekwa tu nani ball pale kwenye kona, mimi nilisema kabisa hakuna kitu na lazima tufungwe. Kwa hiyo rafiki yangu ananiambia I say yes, my friend indeed, na
Asogea hapa rafiki yako tumuone kwenye frame. Mambo.
Poa.
alisema kabisa I say imeingia, na kweli iliingia, na kuna mapungufu kadhaa pale. Sio kama timu yetu sio mbaya, inafanya vizuri na ina perform vizuri, tumeenjoy game, lakini tuifanyie kazi pale. Yeah.
Sawa. Wewe mawazo yako ni yapi kwenye ambacho kimetokea hapo? Umefurahi ama kuna kipi ambacho unakiwaza kuelekea michezo inayofuata pia?
Mimi nimefurahi kikweli, matokeo ni mazuri, tumepata matokeo mazuri, goli 4, tumeenjoy. Lakini pia benchi la ufundi liangalie kona wai kona. Mimi sipendi kitu kama hicho, kufungwa na faulo vya ovyo sipendi yani kiukweli. Ila nafurahi, ila matokeo wachezaji wameperformance vizuri.
Zimefika hizo.
Tunawapa hongera kwa kweli.
Sawa.
Yes.
Thank you. Na last time really nadhani nakumbuka kuna interview mfanya kwenye channel nyingine, watu wasema mbona analaumu tu goli moja moja moja, goli moja kabisa inakuweka kwenye hatari. Kwa hiyo leo tumeenjoy game, tumepata goli 4. Kwa hiyo angalau mtu una relax, unaangalia game kwa kurelax, una enjoy kwa I say hata kama wakifight over excess hawezi kutukuta. Kwa hiyo goli moja inatuweka kwenye hatari. Si unajua hata nyewe wanaume si mnaelewa goli moja sio zuri sana. Thank you.
Asante, asante, asante.
Asanteni sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.